Ayuha nnasu ibadallah, Al-Allama Al-Fahama faqihu al-asri rahimahullahu ta'ala anatuhusia tutumie fursa kutenda matendo yaliyokuwa mema. Akayataja baadhi yake, akasema ka qiraati al-Qur'ani, kama vile kukisoma kitabu cha Allah, kuisoma Qur'an, kwa sababu kwenye kuisoma Qur'an kuna huda na nur, ndani yake kuna huda na kuna nur. Anasema Allah subhana, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hicho ni kitabu kisichokuwa na mashaka ndani yake, ni uongofu kwa wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani yake kitabu hiki kuna mauidha. Ayuha nnas qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lilmu'minin. Qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Anasema subhana kwamba enyi watu, hakika yamekujieni mauidha kutoka kwa Mola wenu. Qur'ani ni mauidha. Wa shifaa'un lima fi sudur, imekujieni ponyo ya maradhi yaliyopo katika vifua vyenu, ni ponyo ya maradhi ya nyoyo. Mwenye unafiki akisome kitabu cha Allah, mwenye kufru akisome kitabu cha Allah, mwenye maradhi ya hasad akisome kitabu cha Allah. Wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lilmu'minin. Ndio maana akausia al-Imam al-Uthaymeen rahimahullah kwamba tukithirishe kusoma Qur'an katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Na halikuwa hilo isipokuwa amesema Rasul alayhi salatu wassalam katika hadith aliyotaja al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi rahmatullahi ta'ala alayhi kutoka kwa Rasul alayhi salatu wassalam kwamba amesema, man qaraa harfan min kitabillah falahu hasana, atakayesoma herufi moja katika kitabu cha Allah atalipwa jema moja. Hilo ni jema moja amelifanya. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na jema moja atakalolifanya mmoja katika umma huu wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam atalipwa kwa 10. Hii ni zawadi pekee ya umma huu wa Mtume alayhi salatu wassalam. Hii ni zawadi kwa wao pekee. Halikuwahi kutokea hili kwa waliopita, waliotangulia nyuma yao, kwamba amefanya jambo jema akalipwa kwa 10, bali hili ni special kwa umma huu. La aqulu alif lam mim harf, sisemi alif lam mim, sisemi kwamba alif lam mim hii ni herufi moja, bali alif ni herufi na lamu ni herufi na mimu ni herufi. Haya ameyasema Rasul alayhi salatu wassalam katika hadithi aliyotaja al-Imam Tirmidhi katika